Kwa majina naitwa Bishop Clapperton Muchanga. Mimi ni mzazi katika Bungoma High School, mtoto ako form 1. Vilevile mimi ni jirani wa Bungoma High School. Vilevile mimi ni mhuduma ambao huwa tunakuja saa zingine kuhudumu katika hii shule. Nimeweza kusikitika sana kuweza kuona moto ambao umeweza kuja kuchoma jengo kubwa sana la kifahari ambalo liko katika shule yetu, ambayo imeweza kuanza usiku wa leo. Nimeweza kuona kwamba mali mingi imeweza kuharibika ambayo ilikuwa katika hiyo jengo na imeweza kuleta hasara kubwa katika shule yetu. Nataka kusema kwamba jinsi tunavyoendelea kwa sasa, mambo ya migomo ambayo inaendelea imeweza kuchangia labda kuweza kusababisha kuchoma dormitory hii, labda maana watoto wakiwa shuleni hawana walimu, ni kama wako idle mind, wakiwa na hawana kitu cha kufanya ama kujihudumia wenyewe peke yao, inaweza kuwa changamoto. Kwa hivyo migomo inaweza kuwa inachangia na labda mengine inaendelea kuja katika taifa la Kenya. Ombi langu limekuwa kwamba ingekuwa vyema serikali na wote wanaohusika kwa ajili ya walimu kuendelea na mgomo wao wangeweza kuja pamoja, wazungumzane ili wakaweze kufikia hali ya kukubaliana, wakuwe katika nafasi kuruhusu walimu warudi shule kusaidia watoto wetu, maana kuna mitihani mbele zao. Watoto hawa wanahitaji kuwa karibu na walimu, na wasipokuwa na walimu vizuri, matokeo ya mtihani pia itakuwa shida, na migomo hii inaweza kuendelea kwa sababu watoto hawa wana haki yao ambayo hawaipati na muda wao unaendelea kuharibika, maana time wasted will not be recovered. Nataka kusema kwamba wakati tulisikia kwamba habari ya moto imeweza kulipuka mkubwa sana katika shule yetu, walipotafuta msaada kwa ajili ya watu wa emergency, labda hawakuwa prepared ama hawakupata habari mapema, waliweza kufika kama wamechelewa. Na hii changamoto imekuwa kubwa sana katika Bungoma, ambapo tunaomba aidha wakaweze kuongeza magari ama waongeze wafanyikazi katika hiyo department, kwa sababu saa zingine inachukua muda mrefu kabla wakaweze kufikia mahali ambapo changamoto limeweza kutokea.